Wachungaji wa kweli, sawa. Wachungaji wa kweli, Yeremia 23:4 inasema hivi: nitawapa wachungaji watakao watunza vyema. Nao hawa wanaosemwa nao hawa ni waumini, sawa. Nao hawatakuwa na uoga tena wala kufadhaika, na hakuna mtu mmoja wao, na hakuna hata mtu mmoja wao atakayepotea. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema.
Amen.
Kwa hiyo hili andiko linapenda kumaanisha nini? Hili andiko linapenda kumaanisha kwamba ikiwa huyo unayefikiri labda ni mchungaji wa kweli, sawa. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi? Kwa sababu Mungu amekwambia ikiwa wewe huyo mchungaji wako unamwamini kwamba ni wa kweli, kwa hiyo unapokuwa na matatizo hutakiwi kuwa na wasiwasi. Unapokuwa na hali fulani ambayo wewe inakuzuia usiendelee, hutakiwi kuwa na wasiwasi kwa sababu mchungaji wako yupo. Na mchungaji wa kweli, sawa, inatakiwa wewe unapopatwa matatizo, aidha usiku umelala, unaota ndoto chafu, sawa, labda kuna watu wanaota ndoto za mwanaume kwa mwanamke, wanafanya mapenzi. Ikiwa wewe unayemuita kwamba ni mchungaji wako wa kweli, ni wakati gani alikuja kukusaidia? Ikiwa wewe unahangaika, sawa, unahangaika pa kulala, mchungaji wako anatakiwa kukusaidia.
Ndio.
Ikiwa wewe unahangaika mfano na mapepo yanakusumbua usiku, haulali vizuri, unakosa usingizi, mchungaji wako anatakiwa akusaidie.
anatakiwa kusaidia, Atakusaidia bila taarifa.
Kwa sababu Mungu anasema nitawapa wachungaji watakao watunza vyema.
Ndio.
Kutunzwa vyema maana yake yani wewe ni mtoto, sawa? Lakini wachungaji wa wakati huu wao ni matumbo, wametanguliza matumbo.
Ndio, mchungaji na pesa.
Yani wao wametanguliza pesa mbele. Waumini wao matumbo yanarudi ndani.
Okay.
Na sehemu za kukaa wanawatenga, wanakaa sehemu zingine huko chini chini huko, wao wanakaa juu.
Ndio.
Wake zao wanavaa vizuri, wanasuka vizuri, mavazi ya gharama, lakini waumini wao.
Umenikumbusha kitu kimoja, kuna ile pale kupiga picha na mchungaji 2000, 5000, 10,000 na kuendelea.
Ndio.
Hii kibibilia imekaaje Boniface? Tumalizie na hapo.
Kwa wewe unayefanya hivyo, ni vyema ukaacha.
Ndio.
Ukaacha kabisa, kwa sababu hayo ni matumizi mabaya ya fedha. Kupiga picha na mchungaji kwamba unatanguliza pesa, kwamba bila pesa huwezi ukapiga picha naye. Huo ni utumwa.
Ndio.
Na ni ukoloni huo. Kwa hiyo hao tunawaona hapa, tunawaona hapa, tunawaona hapa. Inasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Matendo 20:29 inasema hivi: nafahamu vizuri sana kwamba baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali watawavamieni na hawatakuwa na huruma kwa kundi hilo.
Rudia tena Matendo.
Matendo ya Mitume 20:29.
Inasema kwamba
nafahamu vizuri sana kwamba baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali watawavamieni na hawatakuwa na huruma kwa kundi hilo.
Asante. Na mtazamaji, Biblia inasema kwamba binadamu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa. Na sisi bwana, kama Kahama TV kwa siku ya leo tunaishia hapa. Tulikuwa na mnenaji mkuu Boniface ambaye tulikuwa tunazungumzia mchungaji na pesa. Mwongozaji ni mimi David Kiluzia.
Nyuma ya kamera alikuwepo Paul Kayanda. Niseme tu asante. Siku nyingine tena tutaendelea na mijadala mbalimbali kuhusiana tu na mambo mbalimbali, kuwaelimisha waumini waweze kuelewa yupi mchungaji wa kweli na yupi si mchungaji wa kweli. Maana sasa hivi kibiblia ni kama vile tupo katika maandiko yaliyotabiriwa kwamba watakuja manabii wa uongo na wa kweli. Sasa wengi wanashindwa kutambua nabii wa uongo na wa kweli ni yupi. Bwana, tulikuwa na wanafunzi wa pili wa mzaliwa Yesu Zurura 100.
Mzaliwa wa pili Zurura 100.
Mimi ni David Kiluzia, asante, siku nyingine tena.
Naweka wazi mbele yenu kwa wale watu ambao watakao kuwa wanatamani kujifunza mafundisho haya yanatoka wapi, kwa ajili ya kupenda kujielimisha, kwa sababu kumekuwa na vyanzo vingi sana vya watu kutangatanga, kuhangaika namna gani ya kuweza kujifunza ukweli. Kweli ni hii ni moja, kweli ni mzaliwa wa pili ambaye ni Zurura 100, na mafundisho yake yanatafsiriwa katika lugha mbalimbali. Ikiwa wewe unazungumza Kiswahili, unaweza ukaingia katika channel ya YouTube, unaandika tu Imani Msimbwa kwa Kiswahili, Imani Msimbwa kwa Kiswahili, utapata mtiririko wa mafundisho haya unayosikia tunazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Na ikiwa wewe unazungumza Kiingereza, yaani unajua Kiingereza vizuri, unaweza ukaandika Authentic Truth, unaweza ukapata mafundisho haya. Ikiwa unazungumza Kifaransa, yanatolewa mafundisho pia na mwalimu wetu ambaye ni Zurura 100, mwalimu pekee kwa nyakati hizi. Ulikuwa ukizungumza na